Now. Unify us, make us feel proud. In the streets, our heads are lifting as we lose our inhibition. Celebration, it surrounds us. Every nation, all around us, singing forever young, singing songs underneath the sun. Let's rejoice in the beautiful game. And together at the end of the day, we all say, when I get older, I will be stronger. They'll call me freedom, just like a waving flag. I get older, I will be stronger. They'll call me freedom, just like a waving flag.
Tunashukuru sana kwa mapokezi ya mwenyeji wetu wa timu hii ya Young African. Tangu asubuhi tulipofika hapa wametupokea bandarini kwa usafiri wao hadi hoteli, wametupa hoteli nzuri tu. Tumefika, tunashukuru, tumeandalia chakula, tumekula, tumepata mapumziko kidogo, na hatimaye wametuchukua na kutuleta hapa katika uwanja huu wa Benjamin Mkapa kwa ajili ya kufanya mazoezi ya kujiandaa na mechi hii yetu ngumu ya kesho ya kirafiki. Kwa hiyo tunashukuru sana kwa mapokezi yao. Moja ya kwamba Young African ni timu kubwa, lakini na wachezaji wetu Mafunzo FC ni wachezaji wazuri, ni imara, wameshapata uzoefu wa kutosha kushiriki mechi za kimataifa. Kwa hivyo nina imani kwamba mechi hii itakuwa na upinzani mkubwa sana, na tuna imani kwamba Young African tunaweza tukawashinda.
Asante ndugu mtangazaji. Mimi niseme tu kwamba kwanza safari yetu ilikuwa nzuri kutoka Zanzibar kuja saa 3, kufika bandarini saa 4, tumepokea vizuri, tumefika hoteli na sasa jioni hii tuko uwanjani hapa kama umeona, tunafanya mazoezi ili kwa sababu tu ya kujiweka sawa na mchezo wa kesho jioni kule Chamazi Complex.
Allah, watu waje kwa wingi katika uwanja wa Chamazi ili kuona soka na vipaji ambavyo tuko navyo katika timu yetu ya Mafunzo.
Nashukuru kwanza tumekuja salama, tumefika salama, tumejiandaa vizuri na naamini kama siwezekana wanafungika na naamini sisi tutacheza vizuri. Mpira una mwenyewe. Sasa kwa mpira dakika 90, tuangalie dakika 90 itakuwa vipi. Sasa tunajiamini tutacheza mchezo mzuri. Hamna pressure, kawaida tu mpira. Asante sana.
Kiukweli mchezo tunaocheza ni friendly mechi, lakini ni mchezo ambao ni mkubwa kwetu sisi, kwa sababu ukiangalia Yanga ni timu ambayo ni kubwa, sio kwa Tanzania tu bali ni kwa Afrika pia. Kwa hiyo sisi tumejipanga vilivyo ili kupambana nayo, kwa vile ni timu kubwa, lakini tumejipanga kweli kweli kwa ajili ya kupambana nayo ili kuonyesha uwezo na ili kuzidi kutengeneza jina zaidi. Kiukweli pressure ilikuwepo, lakini kutokana na tulivyokuja mazoezi pressure yetu ime reduce kidogo, kwa hiyo tumejipanga zaidi. Kwa hiyo hakuna pressure kama tunacheza na timu hivi, lakini pressure ipo kama ya kiuchezaji, kwa sababu lazima una pressure sababu unakutana na timu kidogo imetuzidi kiwango. Wengi wachezaji waweza kusumbua ni Fiston Mayele, anaweza kusumbua kwa sababu ni wachezaji wa kidogo, alafu kidogo tuna kazi ngumu katika kuwadhibiti na defense, lakini tutajitahidi kucheza nafasi center. Nashukuru, asante sana.